Tena wakati mwingine. Leo nataka nizungumzie mitizamo 10 isiyo sahihi kuhusu kupata mwenzi. Wrong perspective about choosing a spouse. Jambo la kwanza, kuolewa au kuoa ili kupata maisha mazuri. Ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, anafanya kazi nzuri. Huo sio mtizamo sahihi. Lakini la pili ni kuoa au kuolewa ili kutimiza tamaa za mwili. Hauolewi ili kutimiza tamaa za mwili, kwa hiyo huo sio mtizamo sahihi. Na jambo lingine, kuoa au kuolewa kwa sababu umechelewa umri. Unaona una umri mkubwa, sasa unataka tu uolewe, au una umri mkubwa unataka sasa uoe kwa sababu ya umri. Hapana, huo ni mtizamo usio sahihi. Kuoa kwa sababu ya shinikizo la wazazi au marafiki. Unaona kwamba marafiki wako wote wameshaoa au marafiki wako wote wameshaolewa, kwa hiyo unataka kuoa kwa sababu na wao marafiki wako wameoa. Unataka kuolewa kwa sababu marafiki zako wameshaolewa. Huo mtizamo sio sahihi. Lakini kuoa au kuolewa ili upate watoto, kiwanda cha kuzalisha watoto. Kuna watu wengine wanataka aoe ili apate watoto. Naona huo mtizamo sio sahihi, kwa sababu utapata watoto lakini bado maisha yanatakiwa yaendelee. Kuoa ili akusaidie kazi, kupika na kufua. Baadhi ya kina kaka sema sasa nimechoka kuungua vidole, nataka nioe ili mtu anisaidie kupika. Hapana, huo mtizamo sio sahihi. Au mtu anisaidie kufua, huo mtizamo bado sio sahihi. Na mtizamo mwingine, kuoa au kuolewa ili upate kampani ya kutoka naye wakati wa matukio. Hilo ni jambo mojawapo ambalo linahitajika, lakini hiyo sio sababu kwamba unamuoa tu ili anipate kampani ya kwenda naye mahali. Hapana. Lakini jambo lingine, kuoa na matarajio makubwa kwa mwenzi wako, kwamba una matarajio makubwa, nikiolewa ndio mwisho wa matatizo yangu, nikimuoa nikirudi nyumbani nitakunywa chai, nitapigwa busu. Kwa hiyo kuna matarajio ambayo uko nayo kwamba unaoa kwa ajili ya matarajio fulani ambayo yako mbele yako, ambayo baadaye yale matarajio yasipofikiwa unaweza ukavunjika moyo sana. Sio vibaya kuwa na matarajio, lakini isiwe ndio sababu kwamba sasa unapia kichwani kwako, nikimuoa sasa napofika atakuwa ananipokea, ataniwekea maji bafuni, labda atanifungulia mlango wa gari, atafanya hivi. Kwa hiyo huo nao sio mtizamo sahihi. Kuoa au kuolewa na superstar. Kuna mwingine sasa, mimi lazima niolewe na superstar au nioe superstar. Naona sasa auoe superstar, unaoa mke au uolewe na superstar, unaolewa na mume. Kwa hiyo at the end of the day kama ni superstar, hayo ni matokeo. Na jambo la mwisho, kuoa au kuolewa kwa sababu umepata ujauzito. Hii inaitwa Vodafasta, kwamba kwa sababu ni mjamzito umempa mimba, sasa unaona kwamba hakuna jinsi nyingine, bora ni muoe. Hizo ndoa nyingi wakati mwingi za kuwa na matatizo kwa sababu wewe yule mtoto yani yamkini haumpendi, lakini kwa sababu ni mjamzito basi inabidi muoe haraka. Ukuta hata mtu anaenda kanisani haraka haraka, nataka unifungishie ndoa, lakini at the end of the day hakuna upendo ndani. Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu John Lengara.